Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu maneno haya yanayozungumza yanaweza yakawa ni msaada kwa ndugu zangu waliokuwa nje ya bara letu na ndugu zangu waliokuwa ndani ya bara letu la Afrika. Imekuwa ni desturi au ni mazoea kuamini au kuaminishwa kuwa kuna mambo hayana ufumbuzi. Watu wamekuwa wakiamini hivyo na imekuwa hivyo. Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu duniani wanaamini wao ndio wana uwezo mzuri wa kusema, wao ndio wana uwezo mzuri wa ufanisi, wao ndio wana uwezo mzuri wa kuamrisha wengine duniani. Kwa kuwa wao wamejiwekea malengo kuwa wao ndio wanastahiki kufanya kila kitu katika dunia, kutokana na nguvu za kiuchumi, kutokana na nguvu za kisilaha na nguvu zingine zote ambazo Mungu amewajalia. Lakini kuna baadhi ya watu wameamini wao kazi yao ni kupokea kila kinachotengenezwa na watu kutoka nje ya bara lao, kwa sababu tu ya unyonge waliokuwa nao, mtazamo finyu waliokuwa nao na mazingira hafifu waliokuwa nayo. Lakini si wote wanakubaliana na mtazamo huo, au si wote wanaoridhika na mtazamo huo. Ni tofauti sana. Tumepita katika wakati mgumu wa kubadilisha mawazo na mtazamo wa watu wengi sana katika taifa letu na mataifa mengine ya Afrika. Kwa mfano, tumefanya kazi hiyo DRC, tumefanya kazi hiyo Burundi, tumefanya kazi hiyo Rwanda, kwa raia mmoja mmoja kumuonesha vielelezo pasipo kueleza sana tunachojua. Niliwaza kwa kina, nikiendelea kusema ninachojua itakuwa ni kazi kubwa zaidi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama juu akiwa mjinga, chini anaweza akawa mpumbavu. Na hili ndio tatizo kubwa lililokuwepo katika nchi nyingi duniani. Inawezekana ukawa na mawazo mazuri, lakini ukavunjwa nguvu au ukavunjwa moyo kwa lugha nyingine na mtu ambaye mtazamo wake haukubaliani na mtazamo wako. Tukaamua kwa maksudi ni namna gani tutengeneze utaratibu unaoweza ukaleta tija kwa watu ambao wao wana changamoto hiyo. Ndio pale tulipoamua kwa dhati ni namna gani tunatengeneza kirutubisho kinachokuja kusahihisha au kuthibitisha kile tunachokifahamu katika safari ya maisha yetu. Ndiyo imesaidia kuleta mapinduzi ya kiafya, mapinduzi ya kiakili kwenye kila kona katika nchi nyingi katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Nikisema nje ya bara la Afrika, kuna baadhi ya watu waliokuwa Sweden, kuna baadhi ya watu waliokuwa Ujerumani, kuna baadhi ya watu waliokuwa Uingereza, kuna baadhi ya watu waliokuwa Marekani na mataifa mengine. Wanaweza kutafakari kwa kina, wakaona vyema kunitafuta ili waweze kupata kile tunachokitengeneza kwa niaba ya kuimarisha utaratibu wa afya zao. Ni hatua moja nzuri kwa sababu unathibitisha ulichofanya kuliko kusema unachojua. Tunaanza hivyo, lakini mwisho tutafika hatimaye sehemu ambapo kila mtu anaweza akawa huru kutumia kitu hicho. Leo hata China, bidhaa zinazotoka Afrika zinauzwa China. Tunaanza kujikita. Tulisema tutakapofikia sehemu tumejiridhisha, tutachukua utaratibu wa kuanza na kliniki. Tumefata utaratibu wa mamlaka husika, tumemaliza utaratibu huo. Tunajipanga, tunaamini mbele yetu, tuna imani muda si mrefu tutafika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Nami ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu atujalie tufike.